Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watoto tunawapenda, tumekuja kuwasalimia na kuwatembelea na kujua changamoto zenu. Tumeelewana eh? Tumekuja kama mimi ni kiongozi wa serikali ya mtaa, naitwa Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, ndiye mwenyeviti wa wenyeviti kata ya Wazo. Mnavyowaona maafande wako maafande mbalimbali, dawasi ya jinsia, mkuu wa kituo cha polisi Madale na msaidizi wa polisi jamii kata ya Wazo, tukiwa na mratibu wa elimu kata ya Wazo, si mnawafahamu? Kwenye kata yetu ya Wazo hatuna janga la utekaji, lakini tumekuja kutoa elimu kwenu nyinyi, si mnasikia sikia? Sasa tumekuja kuwatoa hofu na nyinyi wenyewe mjilinde wenyewe. Mnapotoka majumbani kuja shuleni, usije peke yako, pitia wenzako, pitia, mnapitiana, mnapitiana, mnapitiana kama watano sita, mnafanya nini? Na wakati wa kurudi usirudi peke yako. Na hao watekaji wafata wale ambao wanaishia bondeni, bondeni mule bondeni. Si kuna wengine wanaishia bondeni, si ndio? Sasa nyie endeleeni kukaa bondeni, watakuteka wanakuweka kwenye viroba, wanaenda kukuua huko. Sasa unawaachia wazazi wako simanzi. Tumeelewana? Wakati wewe tunakutegemea kuwa taifa la kesho. Kesho utakuwa mwalimu, kesho na utakuwa mwenyekiti kama mimi, kesho utakuwa afande kama hawa. Tumeelewana? Unapotoka nyumbani hakikisha unafika shuleni. Usipofika shuleni mwalimu hajakuona, sio kosa ya nani? Ni kosa la kwako wewe na wazazi wako, kwa sababu hawakufuatilii. Hakikisha unapotoka nyumbani fika shuleni. Tumeelewana? Na unaporudi nyumbani hakikisha unafika nyumbani, mzazi akuone, umwambie baba, mama, mimi nimesharudi, nipo mwanao salama. Tumeelewana? Na ukifika nyumbani usizurure zurure kulandalanda mitaani. Ukimwona mtu anakuita humfahamu, mkimbie. Tumeelewana? Ukimwona mtu anakudandia dandia kukupa pipi, anahitaji kama kukuuliza uliza fulani, huyo muogope kama ukoma. Tumeelewana? Ukidanganywa kwa pipi 5,000, 10,000, unaisogelea, atakudaka kama simba. Tumeelewana? Atakutia kwenye vilo, akikugusa tu hivi, ana madawa ya kulevya, hutaongea na ulimi utalegea, hutaweza kusema. Wakati huo unamuona umeshamtilia mashaka, piga nini? Kelele. Mnapigaje kelele? Hiyo haya, hiyo tusikilizane, tusikilizane. Mkipiga kelele kwenye maeneo yenu, hii itakuwa imefanya nini? Imeenda, si ndio? Ule ukungwi watu watasikia pale kuna shida. Tumeelewana? Ukiona kama una mdogo wako ni mdogo, mbebe, ukimbie naye, usimuache. Tumeelewana vizuri? Tunaomba tuwasiliane, na wapa namba yangu ya simu.
Kwa maeneo tulioambiwa na walimu na mengineyo kwamba yale maeneo sio salama. Yuko maeneo gani? Maeneo fulani. Basi tukatoka na yule mtoto vizuri mpaka yale maeneo. Tukakuta yale maeneo yule mtoto aliko mle ndani yuko na wanafunzi wa sekondari wasio waadilifu walitoroka. Yupo na yeye. Sasa walivyotuona wale wengine, akabakia yule sasa. Anataka kuparamia mti chini. Akavunja nini? Akavunja. Hasara ya kwanza aliyoipata ni kuvunja nini? Hivi yule angekuwa maeneo ya shuleni angetokea na hicho kitu? Angekuwa shuleni angetokea na hicho kitu? Sasa basi, usalama, narudia, mengi yatazungumzwa. Unarudia usalama. Tuwe salama tukiwa shuleni, nyumbani, mtaani, tujiepushe. Kuna wimbo mmoja na wimba dakika chache kwa utulivu. Sawa eh? Sawa? Tuko pamoja? Chukua tahadhari wakati wowote. Twende.
Chukua tahadhari wakati wowote. Ukiwa nyumbani wakati wowote. Piga makofi. Ukiwa shuleni wakati wowote. Ukiwa njiani wakati wowote. Awi! Awi! Aya, naomba niishie hapo, niwape nafasi maafande wangu wazungumze kwa ufasaha zaidi. Utulivu, tunaomba tuwe na utulivu. Awi!
Awa. Kwa majina naitwa Afande Lilian Mavika nani? Natokea dawati la jinsia Mabwepande wapi? Awi. Leo tumekuja kuwatembelea na kuongea na nyie kwa kifupi, sawa? Donti donti. Donti donti. Donti donti. Makofi. Donti donti. Donti donti. Donti donti. Donti donti. Donti donti. Donti donti. Njoo. Donti donti. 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 Donti donti kakae. Awi. Awa. Nani anaweza kuniambia wimbo una maana gani? Awi. Usinishike hapa sehemu zozote za siri, sawa? Wala makalio wala sehemu zozote ambazo hazifai, sawa? Ukiona mtu yoyote anafanya hivyo unatakiwa ufanyaje? Upige kelele, sawa? Au utoe taarifa wapi? Polisi, kwa walimu, walezi, sawa? Sawa. Sawa. Awi. Aya, leo nitaongea na nyinyi kwa kifupi kuhusiana na masuala ya ukatili. Masuala ya nini? Aya, ukatili ni nini? Nani anaweza kuniambia maana ya ukatili? Ukatili ni nini? Ehe.
Ukatili ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu bila matakwa yake ambayo hataki kitendo hicho.
Makofi. Mmeelewa eh? Ukatili ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu yoyote, iwe baba, mama, mtoto, mzee, sawa? Bila matakwa yake ambayo kimelenga kumuumiza, sawa? Sawa. Aina tofauti tofauti za ukatili, kuna ukatili wa kimwili, sawa? Ukatili wa kimwili mfano kupiga kipigo kilichopitiliza, sawa? Mfano mwingine kama mtoto aliyefanyiwa goba, si mmesikia eh? Yule mtoto aliyechinjwa mmesikia eh? Ila sasa hivi yuko vizuri, hajafa, sawa? Yule amefanyiwa kitendo cha ukatili wa nini? Wa kimwili, sawa? Tumeelewana? Ukatili mwingine ni ukatili wa nini? Kingono. Kinini? Mfano kubaka, sawa? Mfano mwingine anaweza kuniambia? Ehe. Kulawitiwa, makofi. Mmeelewa eh? Mfano mwingine, ehe. Ukatili mwingine ni wa kisaikolojia. Kinini? Kisaikolojia au kiakili, sawa? Mfano Umemtukana mwenzako matusi makubwa, umemtenga mwenzako, mwenzako amefeli mitihani unamcheka, unakuwa umemkatili kinini? Kisaikolojia, sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Pale unapoona mwenzako anafanyiwa tofauti, iwe nyumbani, shuleni, huko njiani, unaona mwenzako anachukuliwa anapelekwa sehemu sio, unatakiwa upige nini? Na unaporudi shule, epukeni kupakiwa na mabodaboda, sawa? Acheni kupakiwa kwenye lifti za bodaboda, sawa? Si mnaona watoto sasa hivi wanang'olewa viungo? Au hamtaki mtimize ndoto zenu? Si mnataka kuwa kama mimi eh? Wangapi wanataka kuwa kama mimi? Kwa hiyo mnatakiwa mwepuke hivyo vitu, sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Kitu kingine, epukeni kupewa pewa pipi njiani, sawa? Ukitoka shule moja kwa moja unatakiwa uende wapi? Wengine tunakutana huko njiani, mnacheza cheza njiani, mnataka mtolee viungo? Ukitoka shule moja kwa moja wapi? Nyumbani. Hutaki kupita kona yoyote, sawa? Huko nyumbani unaona mwenzako anafanyiwa ukatili, unatakiwa uripoti kwa mzazi, mwambie mama, mwenzangu anafanyiwa ukatili. Kama ni shuleni unatoa taarifa kwa walimu, sawa? Kama ni eneo la nyumbani, mwenyekiti katoa namba. Tumeelewana? Unampigia mwenyekiti, kuna mwenzangu. Kwani si kuna wazazi wanawafanyia watoto wao ukatili? Si kuna wadada wa kazi wanafanyia watoto ukatili? Kwa hiyo ukiona unafanyiwa hivyo unakimbia kwa nani? Mwenyekiti. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya, mpaka hapo mwenye swali. Swali? Hamna swali? Tumeelewana wote? Tumeelewana? Kingine unatakiwa msiwe na utoro. Wengi watoro shuleni, wengi hamji shule. Tukikusikia au mwalimu akituletea jina lako tunakupeleka kituoni. Sasa hivi watoto wanafungwa, sawa? Ukiona hauendi shule unamsumbua mwalimu, unaenda shule unaaga nyumbani afu unaishia njiani, ukiletwa kwetu hauchomoi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mnatakiwa muwe na nidhamu kwa walimu wenu na wazazi, sawa? Na walimu pia na walezi, sawa? Msome kwa bidii ili mfanyaje, mtimize ndoto zenu. Tumeelewana huko? Tumeelewana? Awi awa. Pia mnatakiwa mlindane ninyi kwa ninyi, sawa? Ukiona mwenzako anaenda sehemu sio, kama alivyoongea Afande Rajabu, anaenda huko kwenye mashimo, sijui kwenye mambwa huko, unatakiwa ukimbie utoe taarifa kwa mwalimu, sawa? Mlindane ninyi kwa ninyi, sawa? Mpaka hapo tumeelewana? Haya, nawashukuru kwa kunisikiliza. Namkaribisha afande.
Mmepoa sana awi? Awa. Basi naomba mtulie, niongee kwa kifupi sana ili mutoke juani muendelee na mambo mengine. Awi? Mimi naitwa Afande Cecilia, natoka dawati la jinsia na watoto wilaya Mabwepande. Awi? Basi kama walivyoongea viongozi wa serikali za mitaa, mratibu elimu pamoja na maafande wenzangu, tumekuja kuwakumbusha masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto unaoendelea. Awi? Tunajua haya mambo mnafundishwa kila siku, mnakumbushwa na wazazi pamoja na walimu na watu wengine makanisani na misikitini, si ndio? Au hamjawahi kuyasikia haya? Waswahili eh? Watoto naomba mtulie basi, mtulie afu musikilize. Au mnataka mfanyiwe vitendo vya ukatili? Hasa watoto wazuri wanasikiliza. Sisi askari kama alivyotoka kuongea Afande Rajabu, tunaelekeza, tunaonya, lakini tunachukulia hatua wale watoto ambao hawasikii. Awi.
Basi kwa kuwakumbusha, mimi nawasisitiza tu muwe watii na swala zima la kujilinda. Lazima ukumbuke, unatakiwa wewe mwenyewe uwe mtu wa kwanza kujilinda. Sisi polisi tunafuata. Unatakiwa una haki ya kulindwa, lakini we mwenyewe una wajibu wa kujilinda. Kujilinda ni pamoja na kutoa taarifa. Ukiona kuna matendo ya ajabu unatakiwa uchukue hatua. Kama alivyosema mwenyekiti, kuna kupiga kelele, kuna kukimbia, kuna kutoa taarifa kwa polisi, serikali za mitaa au shuleni kwa walimu. Awi hamtaki kusikiliza, nimalize? Sasa mbona wenyewe hamtulii?
Sasa tunawatandika sisi, sio walimu tena. Mbona mtaki kusikiliza nyie huko? Eh? Endelea.
Watoto awi hawa nyie sasa hivi ni watoto wadogo, baadaye mtakuja kuwa wakubwa, vijana hadi kuwa watu wazima. Kwa hiyo ukiwa mdogo unatakiwa uwe mtii, utii sheria bila shuruti. Sasa nyinyi mbona hamtaki kutii sheria? Kwa sababu mnavyoambiwa na watu wazima, tulieni. Kwa kuwasisitiza, mnatakiwa mchukue hatua kutoa taarifa za mambo mbalimbali ambayo yanatokea ambayo sio ya kawaida. Ukiona unapewa zawadi na mtu ambaye umuelewi, toa taarifa, usipokee. Usipende kula vitu unavyopewa. Hivyo vitu vingine vinawekwa madawa ya kulevya. Ukishakula au ukishakunywa hiyo juisi, unalala, unapoteza fahamu. Watu wabaya ni rahisi kukunyanyua, kukupeleka sehemu mbaya, kukubaka, kukulawiti na kunyofoa viungo vyako kama ni ulimi, macho, pua, masikio. Awi. Na ukishanyofolewa hivyo vitu hawezi kuwa salama. Kwa maana hiyo tunavyosema kwamba mchukue hatua, mupige kelele, mtoe taarifa, ni pamoja na kuwapa tahadhari. Sisi polisi ni wajibu wetu kuwalinda, lakini hatuwezi kuwa kila sehemu. Saa nyingine unakuwa peke yako, wazazi hawapo, walimu hawapo, wala watu wema hawapo. Kwa hiyo ukiwa peke yako ndio hii tahadhari ambayo tunawapa, lakini kwa ujumla sisi kama walinzi tuna wajibu wa kuwalinda ili msipate hayo matukio mabaya. Awi. Kwa maana hiyo mimi nawaomba muyazingatie yale ambayo yameelekezwa na walimu, yameelekezwa na askari, yameelekezwa na mwenyekiti wa serikali za mitaa ili kuepuka kufanyiwa matendo ya ukatili. Awi. Asanteni. Nani anaweza kuniambia atachukua hatua gani akiona dalili ya vitendo vya ukatili? Au najiwasha? Hamna yeyote ambaye anaweza anakumbuka kwamba atachukua hatua gani?
Kwa hatua ya kwenda kusema sehemu.
Asante, tutawapigia makofi baadaye. Mwingine? Asante. Mwingine? Asante. Mwingine? Huko. Ehe, utachukua hatua gani?
Kutoa taarifa polisi.
Asante, wapigeni makofi. Wapeni maua yao basi hao ambao wamethubutu. Mbona wengine hamwapi maua yao? Mna wivu eh? Asanteni. Awi. Hawa. Mnavotoka shule tembeeni kwa makundi, usipende kutembea mmoja mmoja. Awi. Watu wabaya wanapenda kuwavamia watoto ambao wanatembea peke yao. Ukitembea na wenzako mkipiga zile kelele zinakuwa nyingi. Kwa hiyo na wenyewe wanaogopa. Lakini ukiwa peke yako ni rahisi kukushawishi na kufanyia vitendo vibaya. Kwa hiyo sisi tunaongeza juhudi kwa kuwaelekeza nini cha kufanya, lakini tunaongeza ulinzi ili matendo mabaya yasiwakute. Asanteni.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.